Mbosso ilikuwa pia ni sababu nyingine kunifanya mimi niwe Wasafi, kwa sababu pia mimi najua wakati ya Moto Bendi kila mtu anaenda kufanya harakati zake, unajua Beka ni Aslay alikuwa na kwanza kupata uongozi, Beka alikuwa wa pili kupata uongozi, lakini mimi sikuwa nimepata uongozi, Mbosso hakuwa na uongozi. Kwa hiyo sasa ahadi ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na Mbosso kwamba popote tutakapoenda, yani awe niwe mimi awe yeye, popote atakapoingia lazima mimi niwepo, au popote nitakapoingia lazima yeye awepo. Yaani ndio ilikuwa makubaliano yetu mimi na Mbosso tu, yaani kwamba ndugu yangu tumebaki wenyewe tunafanyaje, kwa sababu yeye pia hakuwa naamini kama bendi ingeweza kuanguka, hata mimi pia sikuwa naamini.
Wewe na Mbosso sasa.
Kwa hiyo sasa makubaliano yetu yalikuwa sasa kama ya damu kwamba ndugu yangu tunafanyaje bwana, yani nakwambiaje, nielewe kwanza mtangazaji, mimi na Mbosso ndo alikuwa wa mwisho kupata watu ambao hawakuweza kufanyaje, hawakuweza kufanya nao kazi.
Hapo Aslay ashawatupa.
Sawa, ndugu zetu walikuwa wa kwanza, yani wao alianza Aslay akaja Beka. Baadaye imeenda yeye Mbosso akaniambia bwana, bana ni kuna jambo kama nahisi kama linakuja. Nikamwambia wapi? Ngoja lakini nitakuelezea. Baadaye akakutana na Rayvanny akaenda akamtengenezea mazingira Wasafi, akaenda. So nikawa nimebaki mimi, nikamwambia nafanya bana, mimi nakutengenezea mazingira huko. Sasa kuna swala moja ambalo kwa nini sasa hapo tunakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mafali, wakati mwingine nasema mimi nilipata changamoto moja. Nyumba ambayo tulikuwa tunaishi wote wa kwa sababu Aslay alipotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mbosso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mbosso alipotoka pale akaenda amepangiwa Sinza. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na familia kangu pale kwa sababu nyumba kubwa na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kulikuwa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bana mimi akanambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa. Lini? Ndio naika mipango. Sasa wakati nasema naika mipango, kuna mtu akawa ameniambia bwana tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye, akaniambia bwana mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijapata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanye mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Najua nikipiga zangu chakatu chaka zile nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri ili nikirudi na wewe ndio uhame, kwa sababu hospitali ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku, ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Kwa sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana, kaona bwana kuna ndugu zangu tu bwana, familia yangu tu ndio imebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuna wengine tu wamebaki, hakuna sisi, akaona aha, sasa ngoja basi nifanye. Bwana ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia ndugu yangu mbona umeondoka? Yaani mtu cha kuondoka wewe pale, wanaanza kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa pale, tunafanyaje? Sasa hapo sisi tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona sawa, maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuanza kuondoka kwa mapema. Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Eh bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, iweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu yenyewe nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa? Nikapata njia ya kusafiri wapi? Kuingia Kenya. Kwa hiyo ndio sababu kunifanya mimi niingie Kenya kwa ajili ya kwenda kufight, kuona sasa kama Bongo mbona kama ninapoingia kila mtu anakuwa kama ananisogeza, ni kila mtu nikie nikimfuata bana nafanyaje bana? Ah, ngoja tutaongea. Ngaona sasa kama mbona tutaongea vipi sasa? Kwani leo amnijui ama vipi? Mbona kila mtu ananiweka pembeni? Kwa hiyo nikaona ngoja nisafiri, nitoke Tanzania niingie zangu Kenya nione nitafanyaje. Lakini baada ya kufika Kenya napo mtu aliyekuwa amenipeleka mwanzoni pia nikapata changamoto.
Nikagombana naye kwa sababu alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo nikaweza kugombana naye. Baada ya kugombana naye yule jamaa nikapata changamoto. Sasa uzuri kulikuwa kuna sister moja, alikuwa na huyo sister alikuwa na rafiki yake. Sasa alikuwa amepanga room ya nje. Sasa sijajua walikuwa hiyo room ya nje ilikuwa ni ya nini? Walikuwa wana kwao huko, lakini wana room ya siri ambayo iko nje. Kwa kanambia sisi tutakusupport kwa sababu huna sehemu ya kutulia, kaa sehemu. Kwa kabidi wanaiki ile sehemu, nilikuwa mimi na dansa yangu. Dansa yangu alimachoka, maisha yale aliyachoka. Kaona sasa hapa tunafanya nitaka mpaka lini? Mwanangu mimi nataka nirudi Bongo na familia. Sasa mimi nikiangalia mfukoni mwangu nina 2000 ya Kenya eh. Nikasema sasa hii itamtosha huyu kufanyaje? Kurudi zake Bongo. Nikampatia ile kwa kama 40,000 hivi. Kwa nikampatia akarudi zake da. Mimi nikaendelea kusurvive. Nikapata mtu mwingine akaweza kunitoa sasa pale, akaniambia sasa sikiliza. Kama inawezekana njoo Nairobi toka Mombasa. Kwa kabidi niende Nairobi. Baada ya kufika Nairobi ndio ikawa sasa ndo nafasi yangu kubwa sasa kuweza kupata mambo makubwa, nikafanya media nyingi, interview na kina William Tuva na nani, yani nikafanya vitu vingi sana. Ambapo sasa ikani upgrade sasa nikawa nafanya mavideo manini, nikaona yes afadhali. Sasa ndio sana akaniambia sasa nafanyaje huko mwanangu nirudi? Nikamwambia tulia kidogo bwana. Umeona, lakini yote kwa sababu niliweza kuvumilia na mistake zote hizo. Kwa hiyo nikagundua kwamba nafikia wakati hamwezi kufanana tena, na niliweza kugundua kwamba tayari tumeshakuwa watu tofauti. Lazima niangalie maisha mengine nje ya sawa sisi ni tumetoka sehemu moja, ni kama ndugu, lakini nje ya hayo unaweza kutengeneza maisha mengine. Ndio sababu.
Kwa maelezo yako hapo ulisema kwamba wewe na Mbosso mlikubaliana kwamba chake ni chako, cha kwake ni nani, mlishare bia bia.
Yeah.
Unahisi kwamba Mbosso kwenda Wasafi alikusaliti kwa sababu ulisema anapoingia na yeye lazima uingie?
Not. Hapana, unajua Mbosso kwanza amenisaidia vitu vingi sana. Yaani licha hata kuongea kuingia Wasafi sijui vitu vingi sana amenisaidia. Kuna vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema ila amenisaidia. Yaani vitu vingi amenisaidia. Sana tunasiwezi kumzungumza vibaya. Hakuna mtoto wa moto atakayeweza kumzungumza vibaya. Mimi napenda sana wale ndugu zangu. Sana tuna Mungu awajalie kila safari yao wanapoianza. Ila mimi na amenisaidia vingi. Yaani unajua nikisema vingi kwa sababu kuna wakati mwingine hakuna uongozi ambao ulikuwa unaniona. Sometimes hata management nilikuwa nazipata pia zilikuwa zinanisaliti sana kwenye upande hata kulipia kodi maisha yangu. Yaani kuweza wakati mwingine kubadilisha hata viwalo sometimes ilikuwa ni changamoto pia. Sasa nilikuwa naangalia ni jinsi gani nitafanya. Boss alikuwa anasimama sasa kama ni sehemu kuangalia ndugu yangu nitafanya. Kwa sababu ile management ya Wasafi sio yake. Umeona yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wako Wasafi.
Lakini mlikubaliana.
Kwa ni makubaliano sawa, angekuwa yeye ni mmoja kiongozi nisingefeli. Angekuwa ni yeye labda ni bostari, tusingekwama. Lakini sasa mwisho wa siku yeye ni msanii kama mimi. Kwa mamlaka yake ni kwenye kufanya kazi tu. Mkataba wake haujaeleza kwamba mlete Enock Wasafi. Kwa hiyo sasa kama ni jitihada zake alizozifanya zikuzaa matunda, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ni sehemu ambayo mwenyewe pia anatafuta ugali.
Walter Michael. Kwa sasa hivi mimi ni meneja wa ENOCK BELLA. Kikubwa ambacho tumeitia hapa ndugu zangu, wengi mmemwona ENOCK BELLA yupo kimya kwa muda mrefu sana. Amejaribu kupambana na mwenyewe kwa nafasi yake na management nyingine. Sijui huko nyuma kulikuwa na wana makubaliano gani au walikuwa wanafanya muziki kwa staili gani. Sikutaka sana kuongelea hilo. Kwa hiyo mimi nikutana na ndugu yangu tukasema tufanye kazi kwa pamoja. Kwa mawazo ya haraka haraka tukasema tufungue bendi. Bendi ambayo itakuwa inafanya muziki wa live, lakini wanatoa ngoma kama za Bongo Flava hivi. Lakini ukitukuta stejini unatukuta tupo live. Na kwenye bendi hiyo tulipanga tuwe wawe watatu, awepo ENOCK BELLA, wawepo na vijana wengine wawili, ambapo kwa jumla wanakuwa watatu. So wakati tunawaza ile wazo tukasema hawa vijana wawili tusiwatafute kwa kuwachagua. Yaani tumchague fulani na fulani kwa sababu tunawajua au kwa sababu tunafahamu uwezo wao. Itakuwa ni jambo gumu kidogo. Tunaweza tukawapelekea Watanzania wakashindwa kuwaelewa. Lakini sisi tuandae shindano. Tukiandaa shindano naamini watatokeza vijana wengi. Tanzania tunajua ina vijana wengi. Vijana wengi wapo Uswahilini huko wana vipaji vikubwa tu. Watu watakuja, tutaingia kwenye mchujo, tutaenda robo finali, nusu finali mpaka finali. Tutawapata hao vijana wawili ambao tutawachagua sisi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kutakuwa na system ya upigaji wa kura. Kwa hiyo baada ya kupata hilo wazo uzuri, tukamuomba Mungu abariki jambo letu liende vizuri, tukaandika proposal yetu, tukakaa na TBC tu, tumeongea nao, nao wamekubali. Kwa hiyo shindano letu litaenda live kupitia TBC tu. Lakini pia haikuishia hapo. Tukasema lazima, kwa sababu jamii sasa hivi imetekwa sana na YouTube na Instagram kwa pamoja. Kwa hiyo tukakaa na Ayo TV, tukaongea nao. Kwa hiyo pia Ayo TV wamekubali, tutaenda nao kwa pamoja. Kwa hiyo shindano litaruka kwa muda wa miezi miwili, ambapo rasmi litaanza tarehe 7 mwezi wa 7 Mpaka ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 9 itakuwa ni kilele chake. Shindano letu litafanyikia eneo la Tabata Hoteli na kila kitu kitafanyika hapo. Kwa hiyo tunaomba vijana wengi wajitokeze, waje kuonyesha uwezo wao. Huwezi kujua kuna leo na kesho, unaweza kawa hii ndio fursa yako ya wewe kutoka au kufika sehemu ambapo wewe unapahitaji. Kwa baada ya shindano kuisha tutafungua bendi. Lini bendi itazinduliwa lini? Baada ya shindano kuisha ndio ya mengine hayo yatajulikana. Kwa hiyo ni hayo tu makubwa. Shindano linaitwa Sauti Search. Nadhani hapo wengi mmeona tumeliandika. Kwa matangazo yatafanyika na kila kitu kitakuwa humo. Nadhani ndugu zetu mtajitokeza sana kutushika mkono, kututangaza, kuifanya jamii ijue kwamba kuna kitu kama hiki kinaitwa Sauti Search, ili kuweza kuwasaidia vijana wengi ambao wapo mtaani. Hiyo ndo kwa ukubwa.
Bana, tunakaribisha wadhamini. Yaani kila mdhamini anayejua ili jambo kwake litakuwa na manufaa akaribie, milango iko wazi. Uwe ni mfanyabiashara ama uwe na vitu vyako tu binafsi, iwe vya kiserikali, karibu. Ili jambo ni la kwetu wote, ili jambo ni la wananchi wote, kwa sababu hata vijana ambao tunakuja kuwatafuta, tunaenda kuwatafuta, wanatoka pia miongoni mwa jamii yetu. Kwa hiyo sasa lazima tujitoeni jamani. Kama tunaweza kusapoti tu vitu vingine vidogo vidogo tu kuweza kutoa misaada, basi si lazima utoe kikubwa. Hicho hicho kidogo ambacho sisi na ambao unajua kabisa hiki tukikiwekeza hapa wataweza kuwakusanya watu au wataweza kutengeneza jamii kubwa ya kuweza kuwasaidia kwenye hii. Kwa sababu yote hii ajenda yetu sisi ni kusaidia vijana. Lazima tusaidizane. Mimi kama kijana pia nimeamua pia kujitoa ili niweze kusaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo jamani, wadhamini wote karibuni, hili jambo ni la kwetu sote. Sio eti jambo hili la Ota manager ama sio jambo hili la TBC. Jambo hili sio la kwangu au sio jambo hili labda ukasema labda la media fulani. Jambo hili ni la kwetu sote, tujitokezeni kwa pamoja. Lakini pia shukrani zangu za dhati jamani, naomba nizipeleke pia na licha pia ya TBC pia kwa bra zangu millard ayo na ayo.com, ni shukuru kwa sababu imefanya pia jitihada kubwa sana mpaka kufikia hapa tulipo leo, kuona tupo sehemu kama hii tunafanya interview pamoja na nyinyi ndugu zetu tunaongea, ni kwa sababu wao pia walijitoa. Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru na nyinyi wote mliojitokeza waandishi wa habari. Naona hapa kuna media nyingi, unaona hapa kuna kipepeo sijui kipepeo PMTV Global sijui Dozen Selection hiyo, ITV, Bongo 5, jamani wengi, Bona, TBC2, hii sijui Z Media, Bingo, carrymastory na wengine nani?
Kuna bendi.
Mwana
Kuna hii mwana imekaa nini dunia hapa katikati sasa nashindwa kuelewa. BNTV bana na wengine wengi ambao hapa sijaona, lakini najua wengine wapo mikoani, wengine tupo hapa na wengine simu.
wengine ndio simu zao hizo.
Sasa simu nashindwa kuitaja ni nini hii. Jamani poa ni media.
Ni media pia wanakuja kuchukua kamera.
Sawa jamani, ni media.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.